Kwa majina naitwa Godbless Barnabas, ni meneja wa kampuni ya Tan Air Cargo. Ni kampuni ambayo inahusika na usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa njia ya ndege. Nipende kushukuru na kupongeza uongozi wa Tan Air kwa juhudi ambazo tunaendelea kuzifanya kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja wetu. Pia nichukue fursa hii kuishukuru timu nzima ya Tan Air, ofisi ya Tanzania na ofisi ya China, kwa kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja na kuhakikisha wanapata kila wanachokistahili. Tupo na ndugu zetu hapa, Bwana Oka Martin na Kapoza, ambao tunawatambulisha rasmi sasa kama brand ambassador wa Tan Air Cargo. Kwa hiyo popote unapomuona Kapoza au unapomuona Oka Martin, unakuwa umeiona Tan Air. Umeona? Karibuni sana. Leo tutasaini mkataba hapa.
Kwanza tuchukue fursa hii kusema asante kwa sababu wapo wachekeshaji wengi, wapo influencers wengi, lakini kama Tan Air wametuona Wanyabi, sisi ni nani hata tusifanye kazi ya pamoja, sio?
Sio.
Huyu bwana ni msemaji mkuu, Kiingereza tunamhitaji
Ni tumwiteje sasa hapo chief speaker.
Chief speaker au company statement.
Ina depend.
Hiyo ina depend.
Hiyo ya pili imekaa kwa kizungu zote mbili.
A company statement.
Hiyo nkali sana. Ina sound good.
Kwa kama Wanyabi tuchukue fursa hii kusema kwamba tutafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, lakini ambacho pia kimenivutia ni unajua watu wengi wanasafirisha cargo au mizigo Kiswahili chake. Tunahitaji ule uharaka wa service.
Sure kabisa.
Unaweza ukaagiza kwa meli unasubiria muda mrefu. Kuna wale watu wanaotaka kitu cha chapu, mtu ana suti yake huko, anaoa next week, unakaa uanze kufikiria karibia mwezi mzima usubirie kitu.
Miezi mitatu sijui ya.
Unahitaji ndege, unahitaji Tan Air.
Nihitaji kutani hea, kubadilisha hewa hali ya haya.
Hali ya hewa, change my brother. Kila siku ni ifike mahali hata ubadilike kidogo. Ndio maana tuko hapa sasa hii na sisi bwana tuseme hii fursa tumeipokea kwa mikono yote na tutafanya kazi from here and further ago.
Further next.
Yes, umeona sasa?
Tumepokea kwa mikono yote minne. Miwili huyu.
Miwili miwili yakuwa minne.
Minne. Ashumu sasa. Tani wanasafirisha mpaka vilipukize. Mwashumu wewe simu, taka hata simu moja. Unaagiza. Wewe unakosa nini?
Unasema kuna mizigo ya kawaida na vilipukizi.
Na vilipukizi. Mtajua kadri muda unavyozidi kwenda.
Usije kuagiza sasa, usije ukaambia vilipukizi wakaanza kusema na mabomu pia.
Hivyo.
Usije mabomu hayahusiki au mambo ya kijeshi.
Bora umenicorrect. Hatusafirishi.
Au mambo ya kijeshi. Unazungumzia vilipukizi ni vile ambavyo vina mabetri, kamera, simu.
Kamera, perfume. Hivi perfume sasa betri pale limekaa. Ila ndo inalipuka hivyo.
Sasa nalipuka. Washa tu moto alafu weka kopo la perfume nyumbani, utaelewa shughuli yake. Unaweza ukachoma hiyo nyumba baada ya muda tu. So sisi kama Tan Air, maana sasa hivi ni sisi, sio wao.
Ni sisi. Ni yetu.
Tuko hapa. Si ndio?
Si ndio ndo sisi?
Si Kiswahili hicho? Kazi hapo hapo.
Kwa majina anaitwa Kenneth Kibasa. Tan Air Cargo tumetambua changamoto mbalimbali za wateja wetu, lakini pia changamoto za kampuni kiujumla. So tumekuja na service mpya ambayo ni tumeandaa system ambayo lengo lake ni kwa ajili ya kupunguza zile msongamano ya wateja, lakini pia kurahisisha utendaji kazi wa kampuni kwa ujumla. Tan Air Cargo tuna system ambayo tumesha develop na tutatangaza tarehe ambayo tutaizindua system yetu. System hiyo imelenga kumwezesha mteja kuweza kujihudumia mwenyewe, yani inamaanisha self service. Ni system ambayo iko na self service. Thank you. Ambayo itamsaidia sisi, lakini itamsaidia pia na mteja kuweza kupata taarifa zake kwa uharaka. Yani badala ya mteja kupiga simu kwanza ofisini, anaweza akajihudumia yeye mwenyewe akapata taarifa za mzigo wake. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mteja ana uwezo wa kutrack mzigo wake, atakuwa na uwezo pia wa kutazama taarifa zake za malipo na mizigo yake ya nyuma, jambo ambalo linakuja na litarahisisha kazi, lakini pia tutahudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Asanteni sana.
Tan Air ni kampuni bora, kila mtu anafahamu. Ndio maana tumekuja leo na watu bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.